Niwapongeze sana bodi, kuanzia mwenyekiti, wajumbe wa bodi na wanachama kwa ujumla, lakini wale wanaofanya vizuri. Lakini nianze kuwapongeza bodi kwa jitihada ambazo mnafanya. Jitihada zinaonekana hasa kiashiria ni kwenye mikopo mibaya, mikopo chechefu. Kama katika taarifa tulivyoiona hapa, mikopo mibaya ilikuwa milioni 100.6, lakini imepungua mpaka milioni 62.1. Hayo ni mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo tunastahili kuwapongeza. Basi naomba tuwapigie makofi. Hapa ndio inavyoonyesha ukomavu wa chama na uendelevu ulio sahihi wa chama. Kwa hiyo tunakuwa na uhakika na chama chetu, kwa sababu msingi mkubwa ni swala la fedha, na swala la fedha ni mikopo. Kwa hiyo tuwapongeze jitihada zote hizi zilizofanyika. Sambamba na hilo, tuwapongeze kwa kuchukua hatua ya wale wakopaji wabaya kumwita dalali kwa ajili ya kudai ile mikopo. Sasa hapa nadhani kuna wajumbe wametoa ushauri kwamba tuwe makini na hawa madalali, lakini mmetuaminisha tusiwe na wasiwasi. Lakini na mimi niombe kusisitiza kama ushauri, tuwe makini na hawa madalali, tujifunze kwa dalali aliyopita, kama alivyosema mwanachama mwenzangu pale, tujifunze kwa mwanachama aliyepita. Sasa mimi nilikuwa na ushauri kidogo ambao nitaenda kuangalia. La kwanza, kutengeneza mahusiano kati ya yeye dalali na wanachama hao tunao wadai. Ikiwa la kwanza ninalofikiri, sio lazima lichukuliwe, lakini nafikiri ili kusiwe na upotoshaji, manake dalali akishakabidhiwa wale watu anaweza kufanya jambo lolote lile au akatengeneza na barua zingine zozote zile, ili yule anayedaiwa aone uhalali wa kwamba hii barua kweli inatoka kwa huyu dalali ambaye amepitishwa na chama cha ushirika chetu. Basi mimi nilikuwa nadhani tunaboresha kutoka, nafikiri kuboresha kutoka tuliko kuwa nyuma. Nadhani ile barua ni vizuri kapita kwenye ofisi, kwa maana au meneja akasaini, ili makusudi yule anayepelekewa barua aone ni barua inayokuwa na uhalali, huyu aje amdai hilo deni la SACCOS. Lakini la pili, kwa sababu mtu ukishaumwa na nyoka, hata ukiguswa na kijiti au mti wote utashtuka, utadhani ni nyoka. Sasa na mimi kwa sababu nilikuwa miongoni kwa wakati ule wa nyuma, tulikabidhi wadaiwa wengi kwa yule dalali. Mimi nilikuwa na shauri, hebu tumpe na yeye mwenyewe chachu yule dalali. Kama tunatakiwa kumpa awadai wako 15, basi tuanze kumpa kwanza, hatua kwanza wanne tu, lakini tumwambie kwamba hao wote utawadai, lakini nataka umalize kwanza wanne. Ukishamaliza toa taarifa, alafu baadaye hapo tunakupa tena wengine. Tusimpe wote alafu akafanya naye ajua ye. Tulijifunza wakati ule, yaani yule dalali wakati mwingine anaingia tamaa au makosa yanafanyika na wadaiwa wetu, badala ya kutoa ile fedha alipe, anatoa rushwa kwa yule dalali ili asimkamate. Lakini kumbe asifikirie kwamba deni lake bado liko pale pale na ile fedha ameipoteza. Lakini wakati huo sasa tayari tunamkandamiza kwa namna moja au nyingine huyu mwanachama kwa kutoa zile fedha yeye katika misingi ya kutoa rushwa. Labda hii mimi nadhani inaweza ikasaidia kupunguza. Lakini la pili, tutengeneze sasa mahusiano ya utambulisho wa huyu dalali kwenye ofisi za kata za serikali na za serikali za vijiji, ili kuwe na mahusiano. Hata yule mdaiwa kuna changamoto yote imetokea, basi pale kwenye ofisi zile za serikali kwa maana kata na vijiji awe anajulikana. Na pia huyu mdaiwa kama anakutana na changamoto yoyote ile, maanake hata ile barua inatakiwa iseme, basi awe huru kuja kueleza changamoto anayokutana nayo wakati wa mchakato wa kudaiwa na yule dalali, aitoe kwenye ofisi yetu ya chama cha ushirika. Kwa hiyo kwa upande wa mikopo hii mibaya, kwa maana dalali, nilifikiria hilo.
Lakini jambo jingine mimi nipongeze na kushukuru Kamaka, kwa maana kata Utalingolo imekuwa na mashirikiano mazuri na chama chetu cha ushirika, na wakati ule tulishasema kunapokuwa na mikutano basi mnaruhusiwa kushiriki na nyie, iwe ni sehemu ya kuhamasisha au kutangaza au kuna jambo lolote linalohusiana na SACCOS. Sasa ninaomba kukumbusha, kwa sababu uzuri wake najua nitarudi jamani, si nitarudi jamani, si nitarudi jamani. Hizo ndo baraka zenye hapo kula tena zimeongezeka. Kwa niombe kuwakumbusha kwamba tutumie fursa hiyo, maanake kama Kamaka ilishapitisha, Kamaka ikishapitisha ni utekelezaji. Kwa hiyo mkisikia kuna mkutano Ihalula, mkisikia kuna mkutano Mfeleke, mkisikia kuna mkutano Utalingolo, imradi mmejua, maanake ni kuwasilisha kwamba bwana, tunaomba katika ajenda za mkutano na sisi tutangaze SACCOS, tutakuwa na jambo la kuzungumzia. Na kilichonifurahisha zaidi kwamba sasa naiona kwenye bajeti ya makisio ya mapato na matumizi mmeingiza gharama za ushiriki vikao kwenye Kamaka. Hilo mimi naomba tuwapongeze na tupige makofi tena, ni mafanikio makubwa sana. Niliwahi sikia kwamba baadhi ya mjumbe alikuwa analalamika, anasema sasa vikao vyenyewe tunaenda kushiriki bila hata posho. Lakini sasa mimi nikashauri kwamba jamani, mashirikiano yanayofanyika huko kwenye Kamaka, jamani, hamuoni kama yanazaa matunda huko kwenye chama chenu? Kama yanazaa matunda, basi tumia hela ili upate hela. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana ninavyoona hili jambo mmeliingiza kwenye budget, kwenye makisio ya mapato na matumizi. Lakini la mwisho, ndugu zangu, kama alivyosema mwenyekiti wa bodi, jamani, ndio mwaka wa uchaguzi na bado zimebakia siku kama 5 kufanya uchaguzi. Kwa hiyo tuwaombe sisi kama wagombea, tuwaombe uchaguzi huu uwe wa amani na utulivu, kwa sababu tunaenda kuwachagua viongozi watakaoshika dhamana kwa ajili ya kutuongoza. Kwa hiyo tuwaombe uchaguzi uwe wa amani, lakini hakutakuwa na maana kama watu wakadhani kwamba viongozi wameshachaguliwa basi wasiende kupiga kura. Tuwaombe wote, na pengine niombe hilo liwekwe mkazo katika kuhamasisha kwamba ni mwaka wa uchaguzi, watu wote waende wakapige kura kuchagua viongozi wanaoona wanafaa. Lakini viongozi wanaofaa ni wewe, siri yako. Lakini mimi kama mimi nitasema mgombea kwa maana nafasi ya udiwani Erasto Mpete anafaa. Kweli sio kweli? Mgombea Filoteus Mligo wakati Lugenge anafaa. Kweli sio kweli? Mgombea Jackton Mtewele wakati wa Wemba, kwa sababu tuna ndugu zetu wa Magoda wako humu, sawa, huyo naye anafaa. Nikija kwenye nafasi ya ubunge, mimi sio nyinyi, mimi mgombea ninayeona nafaa kuliko wengine wote ni Deodatus Filipo Mwanyika. Lakini nikija kwenye nafasi ya urais, mimi kama mimi mgombea anayefaa namuona ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Sasa kwa niaba ya hawa wagombea wote, mimi niwaombe kura zenu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mwisho kabisa, bila kuongeza tena sentensi nyingine, niwakaribishe wote kwenye mkutano wa mwisho pale Ihalula kesho. Tutakuwa na mambo mengi na ya kufurahisha. Tumsifu Yesu Kristo.
Mpete juu!